Umesubiri kwa hamu kinoma noma kuitazama video ya mtu mzima Aslay ambayo sasa hivi kila mtu anaizungumzia, si ndio? Asa ni hivi tu, mambo ni rahisi muno muno, kwa sababu upo na Hot Chamber, kuna kitu ambacho kimeharibika, si ndio? Nimepita kwenye jumbe za watu wengi na of course kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Baadhi ya watu pia mnashauri kile ambacho mnaamini kitakuwa kinafanya kazi, mkiona mnaona kama tunawaonea washikaji sisi kusogeza hizi video kwenye media hapa and then nyinyi mkaendelea kuenjoy. Mara ya mwisho mimi nilizungumza na nitazungumza tena, ushauri ni ule ule tu kwamba hakuna jambo baya sasa hivi kwa mtu yeyote kufurahia ama kutazama hizi video za wasanii wetu watu maarufu ambazo wamekuwa wakiziachia zinazohusu mambo ya chumbani, mambo ya faragha, si ndio? Kwa sababu moja tu, washikaji bana, mimi nimegundua ni kama hawajifunzi hivi kutokana na makosa. Just imagine hizi mambo zimetutesa kwa muda mrefu kiasi gani. Unakumbuka ilitoka connection ya Amber Rutty akiwa na mtu mzima David, tukaenjoy nayo, tukatoa maushauri, watu wanawaita wanawakalisha chini. Kuna video ilitoka ya Lulu Diva, kuna video ya Irene Uwoya, kuna video ya Tess Chocolate, huyu ni mzazi mwenzake na Aslay pia, lakini zimetoka mingi mingi. Sasa washikaji bana, ni kama hatuelewani hivi yani, kila tukizungumza kwamba oi, hakuna uradhima wowote wa kujirekodi video unapokuwa katika tendo, tumekuwa hatuelewani hivi. Sasa sisi ni kina nani tunapokuja na hizi jambo hapa kwenye media yetu, tunaonekana kama tunawaonea washikaji zetu hivi. Naamini kabisa wewe ni moja kati ya wana ambao uko proud na hiki ambacho sasa hivi tunaendelea kukifanya, kwa maana ya kuto kuwahurumia tena. Yaani mimi ni moja kati ya wadau ambao siko kwenye engo hiyo tena ya kuhurumia msanii ambaye connection yake inavuja. Wako wengi ambao tayari mmekwisha kutazama video, lakini mpo wachache pia ambao bado hamjapata nafasi na bahati ya kutazama hii video. Sasa yapo mengi ambayo yanaendelea kupitia kwenye hii video na unafahamu, nimeona kwenye comments pale wadau wanasifia sana kazi ya mtu mzima Aslay. Nimekujuza sasa hivi kilichobaki bana sisi ni kuzungumzia, kwa sababu ni kama wasanii ukiachana na kuachia project zao za nyimbo, hizi pia zimekuwa project kama project nyingine tu, watu kujirecord video wakiwa faragha and then wengine wanasema baadaye wanakuja kuziuza ili waweze kutengeneza mtonyo pia. Pesa siku hizi bana imekuwa adimu sana, so hivyo yani. Kuna tofauti ya mtu maarufu kurekodi video akiwa anafanya tendo la ndoa bana, tendo la ndoa hili, lakini pia na wewe mtu wa kawaida ukiwa umejirekodi unafanya hili tendo, tofauti yake ni kwamba wewe hautozingatiwa bro, utakuwa umejidhalilisha tu, lakini mtu maarufu bana video yake inaweza hata kununuliwa tu, kwa sababu imagine umekuwa unamuona Aslay anaimba sana mziki wa Bongo Flava, lakini hujai kumuona akiwa zake faragha. Unatamani kumuona mzee baba akibinjuka, so unaona hii ni nafasi poa. Pia zipo stories zinazodai kwamba washikaji bana wamekuwa wakivujisha mizigo yao wenyewe, lakini pia ziko story kwamba wanaibiwa hizi video. Sasa wish kuona pia unaweza kuzungumza na mimi, unahisi kuna uoneaji wowote kama mtu umeweza kujirekodi mwenyewe? Yani tunaanza point yetu ni ile ile tu kwamba uwezo wa kujirekodi uliutolea wapi hii video hii? Mikono inaniwasha hivi kuiplay. Mikono inaniwasha sana kuplay hii video hapa. Bana, najisikia mwasho. Tabonyeza kidude hapo watu waendelee kuenjoy. Na jaribu kuangalia pia rules and regulations, ndio? Vigezo na masharti vinazingatiwa hapa. Ni play jambo kidogo tuweze kuenjoy, si ndio? Bana, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda na mpaka sasa hivi hebu naangalia sehemu ambazo hazina ukakasi sana, naweza nikaziplay tukaweza kubunjuka nazo, wanasema kubinjuka nazo. Wanetu si walilitaka ili bana. Juzi bana, baada ya video ya Gig Money kutoka Amerika, sema sidhani kama kuna wanetu wataendelea kujirekodi, lakini nimegundua mchezo huu bado tutaucheza sana huu. Kwa mfano ukiangalia video ya Aslay, ni yeye mwenyewe kwanza alikuwa proud kujirekodi, sio mtu kavidhiwa eti labda amekuja mtu tu katega kamera, hapana. Mwanetu ni yeye mwenyewe na kifaa chake. Sasa Sijui kama kweli huwa mnajirekodi eti ili baadaye ukiwa umekaa peke yako anze kuangalia kazi yako. I don't know. Kuna wana wanasema mimi huwa na rekodi ili baadaye nikiwa niko peke yangu hivi nimemiss bebe, basi na play kazi, au naanza kuangalia ufanisi wangu ilikuwaje kwaje, najifuatilia vitu vilikuwa vinaendaje endaje, yani kazi yangu ni bomba kiasi gani, au kuna sehemu naanguka na feli, basi nijirekebishe. Bana, unajua hiyo hatari sana. Unajua siku hizi bana, upande wa hizi kazi pia niseme hizi kazi za faragha imekuwa ni kama kazi ambazo zinahitaji akili nyingi sana, kwa sababu dada zetu pia wanasema sana kwamba kaka zetu bana tupate burudani vilivyo. Kwa hivyo lazima ujirekodi, labda baadaye uje kuthibitisha, si ndio? Anyway, sawa sawa sawa, hivyo bana. Sasa kutokana na sheria ndogo ndogo zinazonibana, hebu kwanza nisikilizie bana. Kwenye kipindi kinachofuata huenda utaenjoy na hii video. Sasa hivi ngoja ni sign out video hapa, baadaye nikirudi as usual. Naitwa Somebody Hot Chamber hapa hii. Wesley.